Janga la coronavirus limeathiri sana maisha yetu ya uzalishaji wa uchumi na kiwango cha kimataifa. Hata hivyo, bara la Afrika limebaki kuwa sufuria ya fursa za kiuchumi, uwekezaji na ushindani wa matarajio ya biashara. Hapa kuna sababu ya kuwekeza katika Afrika. Afrika ina utajiri wa maliasili. Bara linashikilia karibu asilimia 30 ya akiba ya madini inayojulikana ulimwenguni pamoja na cobalt, urani, almas na dhahabu pamoja na akiba ya mafuta ya gesi. Afrika inatoa fursa nzuri za biashara. Afrika iko wazi kwa biashara na inatoa uwekezano mkubwa wa biashara wa kilimo, usindikaji, ufugaji na bei rahisi. Suluhisho za ubunifu katika nishati mbadala, kujenga uwezo wa viwanda, afya, elimu na maji na usafi na mazingira. Afrika ni mojawapo ya bara linalokuwa kwa kasi zaidi ulimwenguni na soko la watumiaji lenye uwezo wa ukuaji wa kielelezo. Pato la taifa ya bara hilo limekuwa likiongezeka kwa wastani wa 4.5 kila mwaka katika miaka michache iliyopita. Eneo la biashara huria ya bara la Afrika AfCFTA linafungua fursa kubwa ya wawekezaji. AfCFTA itakusanya nchi 58 za Kiafrika zilizo na idadi ya watu zaidi ya bilioni 1 na pato la pamoja la zaidi ya dola za Kimarekani 3.4. Uchumi wa Afrika ni mseto. Mseto wa uchumi utakayechangia kufanikisha na kudumisha ukuaji wa uchumi wa muda mrefu na maendeleo katika bara. Afrika inaongezeka ulimwengu katika mawasiliano ya rununu. Nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara pamoja na Afrika Kusini, Nigeria, Angola, Kameruni, Mali kwa miaka michache iliyopita zimekuwa zikiongoza ulimwengu katika ukuaji wa matumizi ya mawasiliano ya rununu. Afrika ni nyumbani kwa utofauti wa watu wa utamaduni ambao maadili ya Ubuntu au ubinadamu yanalipa gawio kubwa la kijamii na kiuchumi. Ubuntu ni sifa inayojumuisha fadhila muhimu za kibinadamu na huruma na ubinadamu. Afrika ina vijana wenye ujuzi na ubunifu wa idadi ya watu ambao wanaweza kubadilisha maoni yako kuwa ukweli na kukusaidia kukuza biashara yako. Karibu asilimia 60 ya idadi ya watu wa Afrika mnamo mwaka 2019 walikuwa chini ya umri wa miaka 25 na kuifanya kuwa bara dogo zaidi ya ulimwenguni. Kulingana na makadirio ya idadi ya watu ya Umoja wa Mataifa, umri wa wastani barani Afrika ulitarajia kuwa 19.8 mnamo mwaka 2020. Afrika ina urithi mwingi wa kitamaduni. Afrika ni nyumbani kwa mchanganyiko wa utofauti wa kitamaduni na lugha, na jumla ya lugha 126 zinazungumzwa nchini Tanzania peke yake, wakati Zimbabwe inatambua kwa lugha 16 rasmi, zaidi ya nchi nyingine yoyote duniani. Afrika ni mapafu ya kijana wa sayansi yetu na makao ya mimea, wanyama na vitu vya asili ambavyo vinatoa uzoefu wa kubadilisha maisha, msisimko na uchangamfu. Afrika ina utajiri wa bioanuwai na idadi ya kubwa ya spishi za wanyamapori ambazo zinalinda dhidi ya kutoweza kuangamiza kwa faida za vizazi vijavyo.